Sasa mbona mnapinga? Sasa mnataka nitoe maji wapi ya kuwapatia? Mnataka pesa kwanza? Mnataka nini?
Mpenzi mtazamaji, karibu rasmi kwenye mtandao wako nambari 1, Darubini ya Siasa hapa Double Vision TV, nami Don Rogers. Nataka nikufahamishe kwamba pale Kiambu leo, nafikiri pale kwenye gatuzi la Kiambu, kwenye eneo bunge la Gatundu, Rais William Ruto pamoja na makamu wake walikuwa pale wakizindua mradi wa maji, na jambo ambalo liliweza kunishtua ni kwamba wale wakaaji wa Kiambu hawana haja kabisa na anayoyazungumza Rais William Ruto, mpaka ikafikia mahali fulani Rais Ruto akaweza kusema kwamba atapatia hao watu maji, na maji ambayo anataka kusema, alikuwa anasema kwamba anawapatia tayari ni maji ambayo yako pale na hayatoshi, na akaweza kusema kwamba maji hayo yataweza kugawanyishwa yaweze kupelekwa kwenye sehemu zingine. Tukaona wananchi wakiweza kukataa. Nataka nikufahamishe mpenzi mtazamaji kwamba wakazi wa Gatundu walikuwa ni vipenzi wa Rais William Ruto alipokuwa akitafuta kura zake za campaign pale. Ningependa nikuchezee video fulani ambayo nimeweza kuiona kwenye mtandao na pia nilikuwa nafuatilia hafla hiyo nzima, lakini kabla nikuchezee mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kuchukua sekunde moja ama mbili ubonyeze alama ya subscribe, na ukiweza kufanya hivyo mpenzi mtazamaji, utakuwa umejishindia nafasi fulani nzuri sana ya kuwa mwanachama wa chaneli hii, ili utakapotoa uchambuzi kama huu siku za kesho uwe wa kwanza kupokea kwa njia shwari. Lakini mpenzi mtazamaji, pia nataka nikufahamishe jambo moja. Unapoangalia hiyo video, nataka uangalie Rais William Ruto, angalia ile facial expression yake, alafu uangalie na wale wananchi ambao wako pale nyuma ambao wanajaribu kusikiza ni nini rais anawaambia. Utaweza kushuhudia kwamba wananchi hawa wa Gatundu wameweza kuboeka kabisa na Rais William Ruto, manake tunafahamu kwamba Rais William Ruto huu mwaka peke yake ameweza kuenda Mlima Kenya mara zaidi ya sita nafikiri. Alianza na mambo ya maombi pale, akatoka maombi akaenda mambo ya kuzindua miradi pale. Lakini kabla tuendelee, mpenzi mtazamaji, tazama hiyo video, tukirejea tuweze kuendelea na uchambuzi.
Viongozi wenu ya kwamba mambo ya maji, si ndio? Hapa Karimenu, mimi najua hapo Karimenu kuna watu ambao hawajalipwa pesa yao, na nimekubali ya kwamba hawa watu tutawatafutia pesa yao kabla ya El Nino kuwafukuza. So Mama Alice, wewe CS wetu, upange na wizara yako ukuje utatue hiyo matatizo ya watu wa maji wa Karimenu, na vile vile pia pale niambiwa na mjumbe wenu mnataka maji ya Karimenu hata watu wa Gatundu North wakunywe. So pia tunawatafutia pesa mahali hiyo maji inaweza kufika kwa gravity. Tutawapatia pesa ya kufikisha maji kwa watu wa Gatundu, mahali Gatundu North hii, mahali hiyo maji inaweza kufika. Lakini pia mkubali ile maji ya Ndarugu tuweze kujenga ndio muweze kupata maji hapa Kamwangi. Lakini mi naona mumepinga. Sasa mbona mnapinga? Sasa mnataka nitoe maji wapi ya kuwapatia? Mnataka pesa kwanza? Mnataka nini? Lakini lazima nitafute maji niwapatie. Nitafute mahali ingine maji. Na hii ya Ndarugu? Hapana, lakini tutakuja tuongee. Mniambie shida iko wapi ndio nitatue. Kama kuna shida mahali, si mimi ndio ni rais? Si mimi ndio naweza kupanga? Sasa mimi nataka tukuje tukubaliane na nyinyi, kwa sababu hamwezi kukaa bila maji. Si lazima niwapatie maji ama namna gani? So mimi nataka nikuje nikubaliane na nyinyi, hiyo maji itatoka wapi, itatoka namna gani? Kama ni pale Ndarugu iko na matatizo, tafadhali msifanyie maandamano, mniambie shida iko wapi, nitatatua hiyo shida. Neguo, mnasema nikuje tukubaliane mbele ya maneno yote haya, nitapanga vile tutakuja tukubaliane. Neguo, lakini si lazima tutoe maji jameni, mkunywe maji. Hiyo ni mzuri, mkunywe maji na tutapanga vizuri. So tumekubaliana mambo ya Ndarugu na maji, Tumekubaliana mambo ya Karimenu na maji, na tulikubaliana watu wa Thika pia watakunywa hii maji ya kutoka hapa Karimenu. Tumekubaliana pamoja namna hiyo. So otherwise, asante sana, wacha nimuite.
Nafikiri kwamba mpenzi mtazamaji, umeweza kujionea wewe mwenyewe, umejaribu kuangalia wananchi pale nyuma ambao wamechoka kabisa. Tunafahamu kwamba mradi wa kuzindua maji kulingana na katiba na sheria za Kenya unafaa kuzinduliwa na waziri wa maji. Tunafahamu kwamba hapa nchini Kenya tuna waziri wa maji ambaye anafahamika kama Alice Wahome, ambaye sasa hivi, mpenzi mtazamaji, nataka nikufahamishe kwamba kuna vita vikali kati ya Alice Wahome ambaye ni katibu wa hiyo wizara ya maji pamoja na yule anafahamika kama katibu wa kudumu ama permanent secretary wake pale, ambao wanazidi kuzozana hapa na pale, na hatujajua haswa ni nini kinazozaniwa pale, lakini wandani wangu wananiambia kwamba kuna mzozo ambao unaendelea pale kwenye hiyo wizara, na inaonekana kwamba yule ambaye ni katibu wa kudumu ni rafiki wa karibu wa Rais William Ruto na asikizi haswa nini waziri anasema. Tunafahamu kwamba kwenye wizara ambaye ndiye mkubwa wa wizara ni waziri ambaye akifuatwa pia na yule katibu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nataka nikufahamishe kwamba Rais William Ruto mahali ambapo amefika sasa hivi ni kama ameishiwa na ajenda, amelemewa, hana jambo la kufanya. Sasa anataka aende ye mwenyewe ajaribu kuongea na wananchi pale. Hii ni mbinu moja ambayo anajaribu kuitumia kwa kujipigia debe mwaka wa 2027. Nataka nikufahamishe mpenzi mtazamaji kwamba ukubaliana na mimi, ukosa kukubaliana na mimi, nataka ukubali kwamba Rais William Ruto ajenda yake sio kuzindua miradi, ajenda yake ni kujipigia debe mwaka wa 2027. Manake anafahamu kwamba ile mlima ambayo iko pale mbele itakuwa vigumu sana kuweza kutoboa pale, kwa sababu ile hustler narrative ambayo alikuwa anaitumia kudanganya Wakenya ili waweze kumchagua sasa hivi haifanyi kazi. Akifika mahali aanza kuambia mahasla kwamba hii serikali ni yenu, inakuwa vigumu sana kwa mahasla kuweza kumwamini, manake ile mbinu aliyoitumia wakati ule ikaweza kumuuza vizuri sana na akaweza kupokelewa kwa shangwe na vifijo na akaweza kupigiwa kura haswa kutoka Mlima Kenya. Sasa hivi huenda haitazaa matunda hata kidogo. Ndio maana rais amejaribu kubadilisha mbinu. Sasa hakuji na ile hustler narrative. Sasa hivi rais anakuja na mbinu tofauti ya kuzindua maendeleo. Tumemwona akienda maeneo kadhaa, akienda kuzindua, unasikia rais ameenda kuzindua ofisi ya CDF, rais ameenda kuzindua ofisi ya UDA, rais ameenda kuzindua barabara, yani vitu kidogo kama kuzindua ofisi ya chama. Hiyo ni kazi inafaa kufanywa hata makamu wa rais hafai kwenda kuzindua ofisi ya chama. Kuzindua ofisi ya chama ni kazi ya katibu mkuu wa chama, wa secretary general wa chama. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Cleophas Malala. Lakini sababu Rais William Ruto amekosa jambo la kufanya, amekosa kutimizia Wakenya yale ambayo alikuwa amewaahidi, sasa inabidi ajilete yeye mwenyewe mpaka pale kwenye ground ili aweze kusikia wananchi wanasema nini na ajaribu kuongea na wao, aone kama wataweza kumsikiza, wampee nafasi ya pili. Tunafahamu kwamba Rais William Ruto ana ile tabia ya kuanza kampeni za mapema. Mwaka wa 2018 alianza kucampaign for 4 good years mpaka mwaka wa 2022 akaweza kufaulu kuwa rais, na anajaribu kutumia mbinu hiyo, lakini sababu yeye ni rais, sasa anatumia mbinu ya maendeleo kujaribu kuona kwamba mpango wake wa kuchagua tena utaweza kufaulu mwaka wa 2027. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kunitazama na nakuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe. Mpenzi mtazamaji, subscribe hapo, nataka tufike angalau masubscribers 3,000. Sasa hivi tuko 2,500 nafikiri. Naomba sana mpenzi mtazamaji uweza kuisupport channel hii, na ukiweza kufanya hivyo utakuwa umeisupport kwa kiwango kikubwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.